Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali RAHBY papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na RAHBY, tutakuunga moja kwa moja. RAHBY Digital, haki na ukweli.
Yenyewe ilikuwa imependekeza kufanya mazungumzo kati ya timu za Ukraine na Urusi wafanyie kule Miami, huku maafisa hao wakikusanyika huko kwa ajili ya duru nyingine ya mazungumzo ili ya kukomesha vita. Sasa walikuwa wamependekeza muundo huu kwa kadri ninavyoelewa: Ukraine, Marekani na Urusi. Yaani Marekani alipendekeza katika mazungumzo yafanyike katika pande tatu ambazo Marekani amekuwa akizitaka, yaani upande wa Ukraine, upande wa Marekani na upande wa Urusi. Zelensky alisema, akiongeza kuwa wazungu wanaweza kuwepo na itakuwa hali ya busara kufanya mkutano pamoja na wao baada ya kuelewa matokeo yanaweza kutokea mkutano ambao tayari uliwahi kufanyika. Umeelewa hapa? Zelensky, pendekezo la Marekani limetaka mkutano wa pande tatu, upande wa Urusi, upande wa Ukraine, upande wa Amerika. Lakini Zelensky anasema huu mkutano bwana, kwa vyovyote vile inabidi wazungu wawepo. Unaposema wazungu, kile niliwahi kuambia European, Ulaya ndio huwa wanajitathmini, au Ulaya huwa ndio wanasema kuwa wao ndio wazungu. Kwa hiyo Zelensky anasema inatapaswa katika mkutano huu na wazungu wawepo, yani European EU wawepo, kwa kuhofia kile kiliwahi kutokea hapo kabla. Kipi? Mnakumbuka mazungumzo ya ofisi ya Oval walivyoraruana Zelensky, JD Vance, kina Waltz wakati huo, kina Marco Rubio, Trump, huna shukurani wewe, usingeweza kupigana na Urusi, tunataka. Mnakumbuka ule mtifuano. Toka hapo Zelensky amekuwa na tahadhari kubwa na mikutano karibu yote, kuwa hataki kwenda Marekani katika mazungumzo anayokwenda Marekani kwenda peke yake. Chukua kuanzia wakati huo Oval Office, Zelensky hajashiriki mkutano wa moja kwa moja mkubwa ambao unahusu mambo muhimu peke yake. Hajashiriki. Mara zote mnakumbuka baada ya kukutana Trump na Putin kule Alaska, mkutano uliofuata kwa siku mbili baadaye ulikuwa kati ya Trump na Zelensky, lakini Zelensky hakwenda peke yake, alikwenda na washikaji zake wa Ulaya. Kwa sababu gani? Walijua huyu atamsukuma. Lakini msisahau mazungumzo ya juzi hawa E3 walivyonukuliwa na Politico pamoja na Bloomberg, wakatoa taarifa kuwa yale mazungumzo ya pembeni ya kina Macron na wengine walikuwa wamezungumza, wakasema kuwa na kina Chancellor Merz, wakasema kuwa Zelensky au Ukraine au Zelensky sio wa kumwacha peke yake na Marekani hivi sasa, hawa huyu ataingizwa chaka. Yani wao hawana imani na Marekani. Kwa hiyo wanaona kuwa kuna shinikizo ambalo linatolewa na Marekani, na ndio maana Marekani hataki kushiriki kwa Ulaya kwenye haya mazungumzo. Kitu ambacho niliwaambia Ulaya hawakubaliani nalo hili swala, lakini bado tu wanashindwa kufanya nini. Nilikuwa nikizungumza leo na mmoja ya rafiki zangu, alinipigia, tulikuwa tunazungumza, akawa ananiambia kuhusu kile swala lile la mkopo. Nikawa namwambia kilichozunguka ni draft tu. Ulaya ili wafikie mkopo ambao wanataka kumpa Ukraine waliosema kuwa huo wa bilioni 90, wanatakiwa waongeze bajeti zao karibu kila mwaka katika kila nchi. Karibu kila mwaka walipa kodi wa Ulaya wataongeza bilioni 3 dola. Yani wapandishe kwa kipindi cha miaka 10 karibu ijayo. Waendelee, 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 waendelee kwa ajili ya kufidia deni hilo. Halafu wakati huo wanakutangazia kuwa tumeishikilia fedha ya Urusi kwa muda usiojulikana. Jibu ni nyepesi sana. Hii fedha imeshikiliwaje? Hii fedha ndio wanaoitaka kuja kuendelea na hilo. Yaani hawana fedha nyingine. Lakini kumbuka niliwahi kuambia Ulaya hawataki kuparurana na Donald Trump moja kwa moja. Kwa sababu Trump akipanic, Trump amewashikilia, Trump anashikilia usalama wao, Trump ameshikilia kila kitu.
Wanajitahidi kucheza naye kwa step ili wasimkanyage. Wakati huo wanavuta muda kuwa Trump si muda mrefu, 2029 hapa Trump atapotea, hatokuwepo, Trump ataondoka. Kwa hiyo kuondoka kwa Trump kutaashiria wao wanaweza wakarudi kwenye njia yao ile ile ya kutosalimu amri kwa Urusi, japokuwa unahisi kama Urusi labda akashikilia kitu kikubwa sana kutoka kwao. Ni hilo liko wazi kuwa ameshikilia kitu kikubwa sana, lakini ukweli kuwa fedha ya Urusi ambayo wameizuia hawatokuja kuiachia kirahisi rahisi. Na hiyo fedha hata ukisema kuwa eti prosesi yake ianze wairuhusu ije itoke, hadi Trump atamaliza muda wake, itakuwa fedha hiyo bado haijahama kwenda kokote. Kwa hiyo inategemea viongozi gani watakuja kwenye nafasi hizo za maamuzi makubwa. Kwa ile fedha ya Urusi ambayo Marekani pia naye anaitaka, kila mmoja anaitaka, bado inaweza ikabaki Ulaya na Ulaya wakaja kuitumia kwa kiwango hicho. Sasa Zelensky alisema kwamba Moscow haina sauti katika kuandaa uchaguzi nchini Ukraine baada ya rais wa Urusi Vladimir Putin kupendekeza kusitishwa kwa mashambulizi kwa Kiev ili kuitisha kura ya uraisi. Si Putin anayeamua ni lini, kwa muundo gani uchaguzi nchini Ukraine utafanyika, alisema Zelensky, ambaye pia alikataa kura katika maeneo yanayokaliwa na Urusi. Taarifa hii inaakisi taarifa ambayo ilitolewa leo na vyombo vya habari vya Urusi ambayo inasema kuwa Moscow inafikiria kusimamisha mashambulizi makubwa dhidi ya Ukraine siku ambayo kutafanyika uchaguzi, mradi wa Ukraine mamilioni wanaoishi Urusi wataruhusiwa kupiga kura, Rais Vladimir Putin alisema. Hii taarifa ni ya Ijumaa. Zelensky wa Ukraine ambaye muhula wake wa urais uliisha zaidi ya mwaka mmoja uliopita, amekataa mara kwa mara kufanya uchaguzi mpya, akitoa mfano wa sheria za kijeshi. Kwa hivyo Urusi inamuona kama kiongozi haramu. Chini ya shinikizo la Marekani, Zelensky alikubali mwezi huu kufanya kura ndani ya siku 90 ikiwa waungaji mkono wa Kiev, yani magharibi, wanaweza kuhakikisha usalama. Sasa Urusi anasemaje? Tuko tayari kufikiria njia za kuhakikisha usalama wakati wa uchaguzi nchini Ukraine, angalau kwa kujiepusha na mashambulizi ya ndani ya nchi katika siku ya kupiga kura chini ya masharti fulani, rais alisema. Rais wa Urusi alisisitiza kwamba raia milioni 5 mpaka 10 wa Ukraine wanaoishi Urusi kwa sasa lazima waruhusiwe kushiriki. Sasa serikali nchini Ukraine lazima iwe halali, bila uchaguzi hili haliwezekani. Putin alionya Kiev dhidi ya kutumia uchaguzi kama mbinu ya kupata muda wa kujipanga upya na kujipanga upya katika juhudi za kuzuia kusonga mbele kwa vikosi vya Urusi. Wakati ukimlalamikia Marekani na ukoloni wake, halafu kuna ukoloni wa Urusi dhidi ya Ukraine. Haina shaka iko hivyo kuwa eti pale tunapokwenda kwenye mazungumzo ya kusuluhu, yani tunaenda kwenye mazungumzo ya kumaliza mzozo, Urusi wanasema kuwa lazima Ukraine wasaini makubaliano ya kuwa Donbas sio yao, yani eneo la mashariki sio la kwao, watasaini kuwa ni eneo la Urusi. Inapokuja masuala ya kupiga kura, Putin anasema kuwa hawa watu wanaoishi Donbas watapiga kura, yani kati ya milioni 5 mpaka milioni 10 waruhusiwe kupiga kura ya urais wa wapi? Wa Ukraine, ambapo kuwa yeye anasema walishapiga kura ya kujitoa kwa Ukraine. Kwa nini wanataka kuwatumia hawa watu? Anataka nini? Wakati Urusi anasema kuwa hakuna uhalali wa urais wa Zelensky, ambaye kiuhalisia uchaguzi wa 2013 ulikuwa ni uchaguzi wa demokrasia. Alishinda kihalali, hakuwa na connection yoyote ya serikali. Alimshinda Petro Poroshenko ambaye alikuwa ni rais kabisa. Kwa hiyo uchaguzi wa Ukraine ulikuwa halali na Zelensky alishinda uchaguzi kihalali kabisa. Muhula wake ulikuwa umekwisha 2024 mwezi Mei. Kwa sheria za ndani za Ukraine, bunge la Ukraine lilimuidhinishia muda kwa kupiga kura. Hizo ni sheria na inatoa uhalali. Kwa hiyo uhalali wa urais wa Zelensky ni halali kwa mujibu wa Ukraine. Urusi anasema hakuna uhalali wa uchaguzi huo, hali ya kuwa uchaguzi wa Urusi uliofanyika na wapinzani wake ambao walizuiliwa kugombea, akagombea kama one man show, Ulaya hakuwahi kuutambua. Yani Ulaya hawakuwahi kusema kuwa alishinda kihalali, walisema aliminya wapinzani wake. Kipi ni kipi? Aliyeshinda katika uchaguzi ambao ulikuwa huru na haki na muda wake ukaisha, akapigiwa kura na bunge lake akaongoza, na yule ambaye alifanya uchaguzi kwa kuwaminya wapinzani wake wote, hakuna mtu kugombea, one man show. Juzi yule kijana alikuwa gerezani, mnakumbuka, aliyekuwa mpinzani wake ameuawa kule, amekufa gerezani, kijana mdogo kabisa, kisa alikuwa ni mpinzani wa kwake, ilikuwa ni one man show. So kuna kitu, kuna wakati Tuna mapenzi na Urusi, hilo nalijua, na mimi huwa ninawaambia ukweli kuwa licha ya mapenzi, lakini bado kuna kile kitu kinaitwa haki ya watu haiondoki. Leo hii Urusi Donbas anasema ni yake na yale maeneo ni yake. Wakati tu walivyokalia ile miji ya Luhansk na Donetsk, walifanya kura ya maoni ambayo ilisimamiwa na Urusi yeye. Kwa nini Urusi kama alitaka hawa watu wapige kura kwa Ukraine, kwa nini wakati huo hakuruhusu mashirika ya kimataifa yasimamie kura ya maoni ambayo imepigwa na wale watu wa kule kuamua kuwa wanataka kwenda Urusi au wanataka kuwa Ukraine? Lakini kura ilisimamiwa na Urusi. Yeye ndo akasimamia kura, ikapigwa, wale watu wakapiga kura na matokeo yakatoka wasema kuwa wameamua kujitoa kwa Ukraine. Okay. Unaposema wapiga kura milioni 5 mpaka milioni 10 walio Urusi, hapana. Wa Ukraine waliopo Urusi ambao kiasili walikuwa wakiishi hata kabla ya vita walikuwa ni milioni 2 na laki 8. Milioni 2 na laki 8 ndio walikuwa wakiishi kule. Ukilinganisha na Warusi walikuwa ni zaidi, ambao walikuwa ni karibu mara tatu zaidi ya Warusi walikuwa wakiishi Ukraine wakati huo. Ila kuna kuhamahama kuja huku na masuala ya wakimbizi kutoka, lakini wakimbizi walioenda Urusi hawakufika kwenye idadi hiyo. Kwa hiyo ukijumlisha kuwa wale wanaotakiwa kupiga kura kwa mujibu wa Urusi wanaosema milioni 5 mpaka milioni 10, unawachukua wale raia wa Donbas mashariki, ambapo sasa Urusi anasema na hawa wataruhusiwa kupiga kura. Ndio ile wanazo Zelensky wanasema kuwa hawa hawatoruhusiwa kupiga kura. Hawatoruhusiwa kupiga kura kwa sababu hawako chini ya mamlaka yetu na udhibiti wetu. Tunaweza vipi kuhakikisha kura zao kuwa hizi ni kura halali zilipigwa kutokea wapi bila kuingiliwa kwenye mamlaka? Kwa hiyo kuna wakati Urusi lazima wachague upande na wachague nini wanakitaka. Kama mliitaka Donbas, chukueni na watu wake. Sio kuwa hawa watu eti kwenye uamuzi wa kupiga kura wanatakiwa warudi wahamie upande wa pili kwenda kupiga kura. Haiwezekani, hawawezi wakaruhusiwa kupiga kura. Sasa Urusi ilitoa ofa kwa Ukraine, wakamwambia kama kweli una nia kufanya uchaguzi, sisi siku ya uchaguzi hatutofanya vita wala hatutopiga mabomu kote kule, tutaruhusu watu wafanye kura, wapige kura vizuri na tutajizuia katika siku hiyo, lakini katika masharti yetu kuwa hadi watu wa huku waliopo waruhusiwe kupiga kura. Kwa nini aingilie mambo ya ndani ya nchi ambayo ni nchi huru? Nini anatakiwa arudishwe Petro Poroshenko mwingine. Petro Poroshenko mwingine, not Yanukovych mwingine. Poroshenko kidogo alikuwa magharibi. Anatakiwa arudi Viktor Yanukovych mwingine ambaye aliondoka na Euromaidan mwaka 2014 katika yale mapinduzi. Pale ndio Urusi alipoteza ushawishi wake ndani ya Ukraine, na ndio hapo chuki ilipoanza, ndio hapo Crimea ilipoenda kuchukuliwa na chuki kubwa ndio ikazalishwa kuanzia wakati huo. Kwa hiyo lengo ni hilo, kuwa tunataka turudishe mtawala ambaye atasikia sauti kutoka Moscow na kupanga kile kinachotaka. Tunataka tuweke mtawala kama aliyopo Georgia. Tunataka tuweke mtawala kama aliyopo Belarus. Kumbukeni niliwahi kuambia kuwa siku rais wa Belarus ataisaliti Urusi, yani aseme kuwa sasa hatuwezi kuwa na uhusiano na Urusi, kitampata kile kile kilichompata Ukraine. Hayo ni maeneo ambayo Urusi hajawahi kukubali kuwa ni maeneo huru au ni nchi huru. Hawezi kuziachia Ukraine, hawezi kuiachia wala hawezi kuiachia Belarus. Kwa siku Belarus watapotaka na wenyewe kusema kuwa sasa na sisi tuna uamuzi wetu wa kuchagua upande tunaoelekea, hili swala hawatofika kokote, watadakwa njiani na watarudishwa kwenye kundi kule. Huu ni ubabe wa nchi hizi kubwa. Yaani hizi nchi kubwa ubabe wake ni huo huo, na hakuna mwenye afadhali kusema huyu atafanya nini, kwa sababu yote utakayemtetea naye kuna wengine wanawatendea hovyo kabisa. Ukimtetea Urusi utaona kuwa kawaminya watu kule, kaikata Abkhazia, Georgia sio yake, yuko Ukraine eneo sio lake. Ukienda sehemu nyingi kaenda sio la. Ukienda China naye anawalazimisha kuishi na watu ambao hawataki kuishi naye. Taiwan hawataki kuwa wa China, Macau hawataki kuwa wa China, Hong Kong wanagombana kila siku, kawafunga wapinzani wote waliokuwa pale, wanataka kuwa huru. Watibeti ndio mnajua kina Dalai Lama yaliyowatokea kule. Kule Uighur wanataka kujitenga, lakini China hataki kabisa kule. Kwa hiyo kila mkubwa kuna sehemu amewaminya wale wadogo ambao tu hatuwaoni au wako mbali na macho yetu kuwasikia, lakini hizi nchi kubwa zinaminya, zinaonea nchi ndogo kwa kiwango kikubwa sana. Kuna taarifa imeandikwa kwenye gazeti la Haaretz. Niliona kwenye gazeti la Haaretz hii taarifa niliwaambia kuwa Netanyahu ana ziara ya Amerika hivi karibuni. Anayo ziara ya Marekani tarehe 29. Gazeti la Haaretz limeandika Netanyahu to ask Trump to attack Iran ballistic missile program. Moja ya jambo analokwenda nalo Netanyahu kwa Trump, kwenda kumuomba ashambulie Kwenye program ya ballistic missile, kwa sababu wanasema baada ya vurugu ile ya 12 Days War, baada ya vile vita ya siku 12, kumekuwa na vurugu, kumekuwa na program nyingi za Irani yani Irani wameboresha uwezo wao wa makombora ya masafa marefu, yani kwa kiwango cha hali ya juu sana wamezalisha. Kwa hiyo Netanyahu atakwenda na hili kwa Trump kumwambia kuwa naomba nishambulie Irani kwenye mpango wake wa nyuklia, lakini naomba backup, yani kuwa naomba ulinzi wako, kwa sababu hawezi. Niliwahi kuambia kitu kimoja ambacho bado kinaendelea na sito nani kuacha kusema hili kuwa Trump ni rais dhaifu. Katika udhaifu wake amekuja katika awamu, kuna nchi zina viongozi walio na akili nyingi na ni imara na wana malengo. Sasa kwa Trump ambaye anaongoza dude kubwa ambalo kama Amerika, ni lazima watamtumia katika kipindi hiki kutimiza kila ambacho wamekuwa wakikitaka wao. Nilisema Israeli hawato stop. Israeli hawato stop kujenga Great Israel katika kipindi cha Trump. Yani niliwaambia katika kipindi hiki cha Trump cha miaka iliyobaki, dunia haitokuwa na amani kama kile anachokisema Trump hakitopatikana, kutakuwa na vurugu kubwa mno. Lakini katika kipindi cha Trump, Urusi hatoishia alipoishia, ataendelea na mkakati wake ndani ya Ukraine mpaka atimize malengo yake, kwa sababu rais aliyopo kwenye batani inayoumiza na kuheal iliyopo pale Marekani ni rais wanayemudu, alafu ni mwepesi kwao. Yani yeye anaweza akawaonea kwa sheria tu za uhamiaji, kuzuia Waafrika, kuzuia nini nini, lakini inapokuja wenye akili juu yake wanamuona ni dhaifu, kuwa hawezi kutuzuia sisi. Kwa hiyo Israel hawatoishia hapo walipoishia katika harakati zao za Gaza, hawatoishia hapo walipoishia katika harakati zinaitwa za Greater Israeli, hawatoishia hapo hapo Syria, hawatoishia Lebanoni hapo hapo, kwa sababu kumbuka juzi kwenye ile hafla ilifanyika kule sherehe ya Wayahudi kule Marekani, mnakumbuka walichokuwa wanamuita, wanasema kuwa Trump anasema huyu ndio rais wa kwanza Myahudi wa Marekani. Yani Trump wanamuita ni Myahudi, rais aliyewapa na kuwapa na kuwapa, rais ambaye hawezi kuzuia lolote wanalolitaka wao. Sawa. Sasa Netanyahu katika hii ziara yake, na hii imefichua ni gazeti la Haaretz. Niliwahi kuwapa sifa ya gazeti la Haaretz, moja ya magazeti yasiyopendwa kabisa na serikali ya Israeli, kwa sababu hili ni gazeti la mrengo wa kati ambalo huwa halifuati maelekezo kuandika kama vile The Times of Israel, haliandiki kama The Jerusalem Post, haliandiki kama Ahronoth Yedioth, haliandiki kama Maariv, haliandiki kama magazeti mengine ambayo yanaelekezwa jinsi ya kuandika. Mnakumbuka kuwa serikali ya Israeli ilitoa ufadhili kabisa, ikaagiza kuwa makampuni ya ndani ya Israeli yasipeleke udhamini au matangazo kwenye gazeti la Haaretz, kwa sababu gazeti la Haaretz lilikuwa halipokei maelekezo, linaandika kile linachokiandika yenyewe linaona sawa. Kwa hiyo ikaona sasa ndio taarifa imeandikwa kuwa Netanyahu katika ziara yake anayokwenda kwa bwana Trump, moja ya vitu vinavyompeleka pia anakwenda